Ukisoma kitabu ni cha Petro wa kwanza 4:7, inasema mwisho wa mambo yote umefanya nini? Umekaribia. Iweni na akili, mkeshe katika sala. Ino muminikilio wa maundu onte ni wikitata ni muthengeu sisye ithiwe na kiliko na mwisyaisya mboyani. Kwa pamoja eh? Ati mkeshe katika nini? Muwe na akili kwanza, muwe na akili kisha mkeshe katika sala. Tunaomba. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa nafasi ambayo umetukirimia ili kwamba tuweze kuangalia neno lako. Mimi tu ni chombo mikononi mwako, nitumie. Zungumza na watu wako, zungumza nami pia. Tuandani kwa ajili ya ufalme wako katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, tunaomba na kushukuru. Amen. Amen. Ninahofia watoto sana maana ni karibu ni saa 7 by the way, ni saa 7. Sijui nitaenda mpaka saa ngapi, lakini naomba nichukue muda mfupi iwezekanavyo kama Mungu atanijalia neema hiyo. Kwa hivyo naamini atanijalia tuwe na kiasi katika mambo yote, si ndio? Basi naomba tufungue Biblia zetu. Biblia zetu tuwe nazo tayari, na kama huwezi kufungua kwa haraka, kuwa na kalamu unaandika. Hata mimi niko na kalamu na kitabu ya kuandika. Ni vile sasa siwezi kufundisha nikiandika, lakini hata mimi nitakuwa nafundisha pia nikiandika. Nataka tuende kitabu cha Yeremia, fungu letu kuu. Tulisoma kitabu gani? Samoni yangu nitakuwa nafundisha, na nikifundisha naweza uliza wewe swali. Hata mimi ukiwa na swali utaniuliza, lakini naomba unisikize kwa makini. Huenda naweza leta ujumbe ambayo labda itaamsha akili yako kidogo. Na labda umezoea mambo sijui, lakini Mungu atujalie neema. Hebu sikiza kwa makini, unisikize. Biblia inasema hivi, unajua shetani hana shida na kuabudu. Shetani hana shida. Ni je, utaabudu Mungu kulingana na vile Mungu anataka? Hiyo ndio shida shetani yako nayo. Maana ukikosea kidogo kosa kufanya vile Mungu anataka, basi shetani anajua amekunasa. Tuko pamoja eh? Sasa sikiza, Yeremia 51:6 inasema,
Kimbieni kutoka kati ya
kimbieni kutoka kati ya Babiloni, Babeli, Babeli. Sembai mume Babiloni, Babiloni, Babeli, Babeli, Babeli. Kimbieni mtoke Babeli. Kimbieni. Sembai mume ba Babiloni. Kimbieni mtoke wapi? Babeli. Soma andiko.
Kila mtu na ajiokoe nafsi.
Kila mtu. Si watu fulani. Kila mtu na ajiokoe Nafsi yake.
nafsi yake.
Ina maana ya kwamba hata mimi Mutisya nahitaji kuokoa nafsi yangu.
Msikatiliwe.
Sikiza Mwikali, hata wewe unahitaji kuokoa nafsi yako. Unahitaji kuokoa nafsi yako. Kila mtu naokoe nafsi yake. Endelea msomaji.
Msikatiliwe mbali katika uovu.
Msikatiliwe mbali katika uovu wa Babeli. Anipe habari.
Maana ni wakati wa kisasi cha
Ni wakati wa kizazi cha Bwana kwa ajili ya Babeli. Kwa hivyo Babeli italipwa kizazi. Soma tusikie.
Atamlipa malipo yake.
Mungu anasema nitamlipa malipo yake. Kwa hivyo Babeli iko na malipo imeandaliwa. Itafanya nini? Italipwa. Na hivyo sisi ili tusije tukalipwa pamoja na Babeli katika uovu wake, tukimbie tutoke wapi? Babeli. Tujitenge na nini? Na Babeli. Tujitenge na Babeli. Ufunuo 18. Kitabu cha Ufunuo, all the books of the Bible converge in Revelation. Yaani mavuku onte ma Biblia moka kukomania ba uvuani. Kitabu cha Ufunuo ndio kinabeba message za Biblia yote kama una habari. Yaani Ufunuo inafunua chote kile ambacho kilikuwa kimefichika katika manabii waliotangulia kuandika, kimefunuliwa katika Ufunuo ili tuelewe. Ndio maana ukiona kuna Babeli ya kale, kuna Babeli ya mwisho wapi? Duniani. Kuna Israeli ya kale, kuna Israeli ya mwisho duniani. Tuko pamoja? Yaliyofanyika ndiyo yatakayofanyika. Yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka. Wala jambo jipya hakuna chini ya jua. Mhubiri 1:9. Mhubiri 3:15. Unaweza soma kwa wakati wako. Nimesema kitabu gani? Haujaandika. Mhubiri 1:9. Yaani mutavani Ecclesiastes. Wala mele wake songo. Gen Z. Ecclesiastes. Lakini Gen Z wa kanisani si wa kubeba sufuria kwa kichwa kwa barabara. Ndio? Sio kufanya maandamano.
Asikiza, nimesema Ecclesiastes chapter 3 verse 15 na 1 verse 9. Maundu ala mekikie nimo mende na kwikika na ala makekika nimekikie tayari na vai kindu cheu ithio wa chau wasua hakuna. Kwa hivyo Mungu tena maandiko anasema Mungu hutafuta mambo yaliyopita ili kutufundisha mambo ambayo inafanyika sasa na yale ambayo yanakuja kufanyika. Isaya 42:9. Isaya 42:9, Isaya 46:9. Nimesema mafungu mawili tayari. Isaya 42:9, 42 verse 9 na Isaya 46:9, 46 verse 9 to verse 10. Sasa msomaji, naomba nipatie kitabu cha Ufunuo 18. Nipe mstari wa pili.
Akalia kwa sauti kuu akisema.
Hapa kuna malaika ambaye ametumwa kutoka mbinguni na nalia kwa sauti kuu. Kwa hivyo ina maana ya kwamba ujumbe wa malaika huyu unafaa kwenda kwa sauti kuu na si malaika anafaa kuhubiri. Unajua ni kwa nini? Ufunuo 1:1. Maandiko yanasema ufunuo wa nani? Wa Yesu Kristo. Angalia hapa. Ufunuo wa Yesu Kristo, Jesus Christ. Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na nani? Na Mungu. Inamaanisha ya kwamba hapa kuna Jesus Christ na hapa juu kuna nani? Kuna Mungu. Awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo yanabudi kuwako upesi, servants, watumwa wake, watumishi wake. Mambo ambayo yanabudi nasoma Ufunuo 1:1 na nitasoma mpaka 3. Kwa pamoja? Nimesema ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na nani? Aonyeshe watumwa wake mambo ambayo yanabudi kufanya nini? Kufanyika upesi. Naye akatuma kwa mkono wa nani? Wa malaika, angel, malaika. Amwonyeshe mtumwa wake Yohana. Ina maana ya kwamba Yohana ni one of the servants. Yohana, John. Mungu, Yesu, malaika, watumwa wake. Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu aonyeshe watumwa wake mambo ambayo yanabudi kuwa kwako upesi duniani. Naye akatuma kwa mkono wa nani? Wa malaika. Akamwonyesha mtumwa wake nani? Yohana, aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo. Yaani mambo yote aliyoona. Heri asomaye, mstari wa 3. Na wao wasikia maneno ya unabii huu. Kumbe kitabu cha Ufunuo ni kitabu cha hamjanipata. Ni kitabu cha unabii. Heri asomaye na wao wasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, maana wakati huu nini? Huu karibu, wakati umekaribia, wakati ukaribu, wakati ukaribu. Kwa hivyo tunahitajika tusome ama tusikie. Kwa hivyo kama hujui kusoma unaweza kufanya nini? Etha ndiweze kusoma no wikala kuwe ithukiisie vingo mundu ukethia ena bandu bakwigwatia bora wina matu makwigua, lakini Biblia yasema na mena matu makwigua lakini maikara mena metho makona inde maikara afadhali kililinda kii cha kawaida. Watumishi wake. Kwa hivyo nani wanasoma? Ni malaika ndio wanasoma? Hapana, ni sisi. Ni Yesu anasoma? Ni sisi. Ni Yesu anasikia? Ni Mungu anasikia? Ni sisi tunafaa kusikia. Kwa hivyo ujumbe huu malaika alipewa kuonyesha Yohana. Yohana akaandika. Yohana analetea watumishi wake kipindi cha mwisho duniani tusome. Na mtu yeyote anakubali kuwa mtu wa Mungu ni mtumishi wa Mungu. Watu wanafikirianga watumishi ni wale ambao wanasimama hapa kuhubiri. Hapana, hata wewe ni mtumishi. Wewe ni mtumwa wa Kristo. Anakuhitaji uhusike kwa kazi yake kwa vyovyote vile na kile kipawa ambacho amekujalia. Hata kama ni cha kuongea na mtu mmoja mmoja. Kuna wale ambao wamejaliwa kusimama kwa watu wengi na kuna wale ambao wamejaliwa kuongea na mtu mmoja mmoja. Si uliona ile kazi tulifanya Friday? Dakika kidogo tu tayari mtu alikuwa na mawazo mengine ameanza kubadilisha mawazo. Alikuwa anafikiria vingine na alikuwa mawazo yake kwa mbali sana, lakini imeanza kubadilika kidogo tu, dakika kidogo. Ametupatia tu. Yaani bora mtu akupatie kukusikiza kidogo tu. Ah, utashangaa. Akupee tu kidogo tu akusikize. Lakini shida ya watu wengi ni hataki kusikia. Lakini akiamua afungue masikio yake asikize, Hata zile hoja alikuwa nazo zote zinaisha, anabaki hana hoja tena. Nasikiza. Kwa hivyo malaika katika kitabu cha Ufunuo 18 anapoleta ujumbe amepea nani? Yohana. Yohana amefanya nini? Ameandika kwa ajili ya watumishi wake ambao watakuwa wanaishi kipindi cha mwisho wapi? Duniani. Na anasemaje? Mstari wa pili, endelea.
Umeanguka,
Anasema malaika anatangaza na ujumbe unatangaza na watumishi wa Mungu ambao amepewa ule ujumbe, watumwa wake. Wanasema umeanguka, umeanguka nini?
umeanguka Babeli ule mkuu.
Babeli imeanguka. Sasa swali tunafaa kujiuliza, which part of Babylon is not fallen? Ni sehemu gani ya Babeli haijaanguka? Ili tusimame upande wake. Maana tunaambiwa tukimbie tutoke wapi? Babeli. Na naomba mnisikize kwa makini. Ni sehemu gani ya Babeli haijaanguka? Ili tujitenge na Babeli. Na ni sehemu gani ya Babeli ambayo imeanguka tujitenge nayo? Ni sehemu gani ya Babeli haijaanguka? Tusimame upande gani? Huo. Na unisikize kwa makini ili ugundue nini kwa Babeli ama siko. Tuko pamoja? Aya, soma.
Umeanguka, umeanguka Babeli
Umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu.
ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani,
Babeli imekuwa maskani ya mashetani. Babeli ni maskani ya nini?
ya mashetani, ya mashetani,
Ati ni maskani ya nini? Ya mashetani. Biblia inasema Babeli imekuwa maskani ya mashetani.
mashetani,
Nipe habari msomaji.
na ngome ya kila roho mchafu,
Na ni ngome ya kila roho mchafu mwenye kuchukiza. Tuko pamoja? Kwa hivyo katika Babeli kunapatikana maroho chafu na kunapatikana mapepo, demons, si Babylon. Ndio. Endelea kusoma tusikie.
na ngome ya kila ndege mchafu mwenye.
Mwenye kuchukiza. Endelea.
Kwa kuwa mataifa yote
Kwa kuwa mataifa yote, Kenya ikiwa miongoni mwa mataifa hayo, kila taifa, mataifa yote yamefanya nini?
wamekunywa mvinyo wa
Wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake.
ghadhabu ya usherati wake.
Inamaanisha ya kwamba Babeli iko na uasherati na huo uasherati wake inanywesha dunia. Babeli iko na kikombe, inalevya mataifa, inalevya dunia. Kenya ikiwa miongoni mwa mataifa hayo inalevya. Na unajua Biblia inaposema mataifa haimaanishi taifa kama Kenya, inamaanisha ngozi yangu. Ukisoma Biblia Kikamba itakuonyesha hivyo, na ukisoma Biblia wakati nasema every nation, Kamba inafaa kuwa ni nation kivyake hivi. Natives. Unajua kuna country na kuna nation. Hata ingawa siku hizi tumegawa ya kwamba hii ni Kenya ndio nation. Ha. Nation inatokana na natives, yani wa andu mambaina kukila mbai ni nyithitwe nyama mbinu ya Babiloni na yatonu, yani wamelevu. Na tunakuja polepole ndio tuelewe. Endelea msomaji, hivyo tufanye nini? Mstari wa tatu, endelea.
Na wafalme wa nchi
Wafalme wa nchi nao wajabaki wamezini na yeye. Ina maana ya kwamba hii Babeli inaonekana ni kitu ambacho kinaweza zini, yaani mwanamke anazini na anazini na wafalme wa nini? Wa dunia. Soma tusikie.
na wafanyabiashara wa nchi
Na wafanya biashara wa dunia wamepata mali.
wamepata mali
Kwa nini?
kwa nguvu za kiburi chake.
Kwa nguvu za kiburi chake. Mstari wa 4.
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni,
Sauti inatokea, inasemaje?
tokeni kwake, enyi watu wangu,
Tokeni kwake enyi watu wangu. God as his people in Babylon, wenye wanaitwa watoke wapi? Babeli. God's people wanaitwa watoke Babeli. Watu wa Mungu wanaitwa watoke wapi? Babeli. Tokeni kwake enyi watu wangu. Kwa hivyo tunafaa kuelewa Babeli kitu gani na inalevya dunia kwa njia gani, na inawezekana tumekunywa mvinyo wa Babeli na hatuna habari, na tunahitajika tujitenge na mvinyo ya nini? Ya Babeli, watu wa Mungu, Babeli. Sasa msomaji, maana tumeambiwa tujitenge na Babeli. Maliza andiko kwanza.
msishiriki dhambi zake,
Usikubali kushiriki dhambi za Babeli. Ina maana ya kwamba Babeli imelevya dunia kwa kutumia nini? Mvinyo. Hiyo mvinyo nini? Dhambi. Na nitaprove saa hii kwamba hiyo mvinyo ni dhambi. Hiyo mvinyo ni dhambi. Tusishiriki dhambi za Babeli. Tuko pamoja? Achia pale. Achia pale. Kwa hiyo hiyo lugha ambayo imetumika na Yeremia, Ufunuo Yohana katika kitabu cha Ufunuo ameitumia ya kwamba tukimbie tutoke Babeli.
Na Babeli imelevya mataifa, imelevya mataifa. Sasa ikiwa imelevya watu, Babeli imelevya mataifa, nataka uangalie imelevya mataifa kwa njia gani? Na hiyo Babeli kwanza ni gani? Ufunuo 17, hebu anza mstari wa kwanza. Akaja mmoja wa wale malaika saba. Tunasoma Ufunuo 17, mimi nataka uendelee mstari wa 3. Tunasoma Ufunuo 17 kuanzia 1 na tutasoma mpaka mstari wake wa 6. Pole pole tukiteremka. Inasema akaja mmoja wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye. Akanichukua katika roho
Akanichukua katika roho hata jangwani.
hata Nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi
ya zabarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani, naye naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake ambacho kimelevya dunia, kilichojawa na machukizo na machafu ya usherati wake.
na lulu,
Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri. Gani? Babeli mkuu, mama makahaba na machukizo ya nchi. Kwa hivyo Babeli mkuu ni mwanamke kahaba wa Ufunuo 17.
Nikamwona yule mwanamke amelewa,
Amelewa kwa damu ya watakatifu na mashahidi wa nani? Wa Yesu. Kwa hivyo inamaanisha kwamba hii Babeli imemwaga damu ya nani? Ya watakatifu wa Mungu na mashahidi wa Yesu. Imepersecute God's people. Yaani imetesa watu wa Mungu. Babiloni ni athini si andu manga ina kumoa na kuita ntakameo. Twimwe. Babiloni ino tuutavwa tuwa ni mundu muka wikale na mundu une muno na alala na asumbe machao manzi na kikombe ni chake ena chao ena mbinu ikutoni. Sasa mwanamke katika unabii wa Biblia, maana katika Biblia kuna wanawake aina ngapi? Aina mbili. Kuna mwanamke bikira safi, mke wa Yesu, na kuna mwanamke kahaba na ako na watoto wake, anaitwa mama wa makahaba. Ina maana ya kwamba ni mama na ako na watoto wake ambao ni kahaba. Waefeso 5:22, Waefeso 5:25, samahani. Waefeso 5:25. Enyi waume wapendeni wake zenu kama vile Kristo alipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Kwa hivyo mwanaume anafaa kupenda mke wake sana vile Yesu alipenda nini? Kanisa. Mstari wa 32 hapo hapo Efeso 5:32. Siri ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Paulo ananena siri ya kwamba mwanaume Kristo Yesu, mwanamke kanisa. Kwa hivyo katika unabii wa Biblia mwanamke ni kanisa. Lakini kanisa ni aina mbili. Kuna kanisa la Yesu bikira safi katika kitabu cha Wakorintho wa pili 11 na mstari wake ni wa pili. 2 Corinthians chapter 11 and verse 2. Na wanea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea Kristo mume mmoja. Naliwaposea mume mmoja ili nimletee Kristo bikira safi. Kwa hivyo Yesu Kristo analetewa bikira safi, mke wake, mke wake. Ufunuo 19 mstari wake ni wa 7 na wa 8. Ufunuo 19 mstari wa 7 na wa 8. Na tufurahi, tukashangilie, tukampa utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja na mkewe, mke wa nani? Wa Yesu. Na mkewe amejiweka tayari, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Kwa hivyo Yesu ana watakatifu wake, kanisa lake liko na matendo ya nini? Ya haki. Wanaitwa watakatifu wa nani? Wa Mungu. Kina nani hao? Na matendo yao ya haki ni gani? Ufunuo 14:12. Hapa ndipo penye subira ya nani? Ya watakatifu. Ha wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Mambo mangapi? Mawili. Hiyo ni Ufunuo 14:12. Vaani bobe umisi wathi alama kwa tamia yao ya Ngai na mwikie wao wa Yesu Kristo. Maono maana hata maondweli. Ina maana ya kwamba huyu mwanamke kahaba nini amekataa? Nini atakuwa amekataa huyu mwanamke kahaba? Kama mke wa Yesu anashika amri za Mungu na imani ya Yesu. Swali, inawezekana mke kahaba, yule mwanamke kahaba na watoto wake makahaba, sawa na yeye, watakuwa wamekataa nini? Amri za Mungu Na imani ya Yesu. Amri za Mungu na imani ya Yesu watakuwa wamekataa. Kweli? Ndiyo. Sasa huyu mwanamke kahaba na kikombe cha uasherati wake analevya dunia nacho. Huyu mwanamke ni nani? Kwanza tumeambiwa ni mwanamke amekalia mnyama, ako na majina nini? Ya makufuru. Maana ya mnyama ni nini? Danieli 7:23 akanena hivi, Danieli 7:23. Daniel chapter 7 and verse 23. Angalia, kwanza nipatie Methali 6:4. Methali 6:4 kidogo tu. Methali 6:4, changamke kidogo ili tusikize. Maandiko amesema ya kwamba Danieli 7:23 akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya nini? Juu ya dunia. Kwa hivyo maana ya mnyama, maana ya namu ni usumbe. Na huyu mwanamke amekalia mnyama. Maana yake hili kanisa linaendesha serikali. Yaani ni kanisa uendete serikali, ni kanisa wa kiserikali, ni kanisa wa kiusumbe. Tuko pamoja? Haya, kwanza nipatie Methali 6:4. Nasema
Usiache macho yako kupata usingizi,
sasa sikiza ushauri huu. Usiache macho yako kupata usingizi,
wala kope za macho yako kusinzia.
wala usisinzie. Usisinzie. Sikubali kusinzia. Sasa maandiko yanatuonyesha ya kwamba yule mwanamke kahaba ni kanisa na yule mnyama ni nini? Ni ufalme. Tuko pamoja eh? Sasa hii ni kanisa la kiserikali, Ufunuo 17:18. Kuna kanisa lingine ambalo lilionekana la kiserikali duniani. Kanisa gani limeonekana la kiserikali duniani? Asoma.
Na yule mwanamke uliye
Ile kanisa, mwanamke kanisa, ile kanisa ulioona ndiyo ni mji, liko na mji mkubwa wenye ufalme juu ya wafalme wa dunia.
ni mji ule wenye ufalme juu ya
Kwa hivyo ni kanisa la kiserikali na kanisa hilo liko na mji mkubwa. Umesikia kanisa liko na city, mji. Mji. Tondo twathia Nairobi City. Kana musi wa Nairobi. Yaani ni kanisa liko na mji. Ndio ni kanisa gani? Ufunuo 10, samani. Yohana tumeambiwa kuna majina makufuru huyo mnyama. Maana ni kanisa la kiserikali na liko na mji, a city. Sehemu ni kanisa na kanisa usu wa kiserikali na serikali yayo ino serikali kana ino sumbi iru asumbi machao mandi kuwa asumbi mandi onde mete ameungwa kanisa usu wa kiserikali. Kumbe ni kanisa unengetwe ndaya na asumbi mete aungwa chao wa kanisa usu. Yaani ni kanisa hata shamba wanunui, wakienda mahali kutafuta kujenga kanisa wanunui. Wanapewa shamba public land, wanapewa na nani? Na serikali. Sana sana wanunui, wanapewa na serikali, wanapewa public land. Lakini wewe ukithubutu kanisa, utafute shamba mtatoa wapi? Itakuwa upeane. Lakini wao wanapewa hata shamba na serikali. Kwa maana hiyo ni kanisa ambayo ni serikali. Serikali, si kanisa tu, ni kanisa serikali. Lakini ukiona mtu amepanda farasi ama amepanda punda na punda, nani anaendesha mwingine? Nani anaelekeza? Punda ndiye anaelekeza mwenye kupanda ama punda ama mwenye amepanda punda ndiye anaelekeza punda? Mwenye amepanda ndiye anaelekeza punda, si ndio? Hata farasi ni hivyo. Mwenye amepanda farasi ndiye anaelekeza nini? Farasi. Kwa hivyo nani anaelekeza hii kanisa la kiserikali? Kati ya serikali na kanisa, nini kinaelekeza kingine? Ni kanisa linaelekeza nini? Serikali. Kwa hivyo ni kanisa linaelekeza serikali. Hata serikali za dunia zinaelekezwa na kanisa hilo. Na watu hawana habari. Hawana habari. Maana kanisa lile kanisa liko na ajenda zake. Yaani lazima lielekeze serikali za dunia katika ajenda hizo. Maana hili kanisa limeshirikiana na wafalme wa nini? Wa dunia. Inaitwa spiritual connection na wafalme wa dunia na asumbi mande. Msomaji, nataka nichukue muda mfupi ikiwezekana, tasikiza. Maana nilikuwa nataka kutambua hizo ishara, alafu sasa baada ya kuzitambua na kuzielewa, sasa niingie kwa ujumbe direct to the point. Msomaji, umesoma kwenye kitabu cha Yohana 10:33. Yule mwanamke amekalia mnyama. Mnyama ako na majina nini? Ya makufuru. Ena masito makuumana kana makuuma Ngai. Masito asino kwa ziara. Hiyo ni kusemaje? Asoma. 10:33 Yohana. John, yeah. John 10 verse 33.
Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi hatukupigi
Huyo Wayahudi wakamjibu Yesu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu.
bali kwa kukufuru,
Si kwamba Yesu alikuwa anajifanya kuwa Mungu.
Yesu hakuwa anajifanya. In fact ukiteremka mstari wa 36 inasema yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni. Nyinyi mnasema anakufuru. Kwa maana alisema ya kwamba mimi ni mwana wa nani? Wa Mungu. Mwana wa nyoka ni? Eh? Mwana wa mwanadamu. Kwa hivyo mwana wa Mungu ni? Mwana wa Mungu ni? Mwana wa Mungu ni? Mwana wa Ngai no. Ni Ngai na nature ya Ngai. Yaani ana asili ya Ngai. Unaona? Kwa hivyo mwana wa Mungu si kwamba mwana wa Mungu ndiye huyo Mungu, hapana. Kuna Mungu na kuna mwana wake ambao kuna asili moja na yeye. Tuko pamoja? Tuko pamoja watu wa Mungu? Kwa hivyo si kwamba Yesu alikuwa anajifanya Mungu. Yesu Mungu wake ametoka kwa baba yake, maana amezaliwa na baba. Tuangalie tunapoendelea. Nasikiza. Hivyo ina maana ya kwamba hili kanisa lina kufuru. Maana yake ni kanisa la kiserikali ambao na kufuru, wako na majina ya Mungu ya kujifanya kuwa nani? Mungu. Jina moja la Mungu, Yohana 17:11. Jina lingine la Mungu, Yohana 17:11. Jina lingine la Mungu, sikiza, jina lingine la Mungu ukisoma kwenye kitabu ambacho kinaitwa Psalms 111 verse 9, King James Version Bible, wale ambao wanapenda King James, inasema he sent redemption unto his people. He had commanded his covenant forever. Holy and reverend is his name. Psalms 111 verse 9. Jina reverend, jina la nani? La Mungu. Kwa hivyo ni kanisa linatumia majina ya Mungu kama vile reverend. Reverend. Jina lingine soma Yohana 17:11.
Wala mimi simo
Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, Holy Father, asa Mutheu, Holy Father, asa Mutheu.
lakini hawa Baba Mtakatifu.
Kwa hivyo umeona hilo kanisa ni gani? Yesu akisema Baba Mtakatifu na akamalizia kwa jina lako ulilonipa walinde hawa ili wao na umoja kama vile sisi tulivyo na umoja. Kwa hivyo Yesu na Baba wako na umoja. Umoja wa unity, umoja. Si umoja wa kutengeneza Mungu mmoja, ni umoja. Baba na Yesu wako na umoja. Sasa Yesu anapoomba kwa Baba wa mbinguni, Yohana 17:1, akaelekeza macho mbinguni akasema, Baba, saa imefika, mtukuze mwanao ili mwanao naye akutukuze wewe. Wewe akifika mstari wa 11 anasemaje? Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo wapi? Ulimwenguni. Nami naja kwako nani? Baba Mtakatifu, Holy Father. Jina Holy Father ni jina la Baba Mtakatifu, Baba wa mbinguni, Mungu. Lakini serikali ya Baba Mtakatifu. Kwa hivyo Babylon ni kanisa la kiserikali ambao wanaita kiongozi wa kanisa aje? Baba Mtakatifu, Holy Father. Asa Mutheu, Asa Mutheu. Yesu akasema kwenye kitabu cha Mathayo 23:9 akasema, call nobody father on earth, for one is your father who is in heaven. Mwikete mundu asa vailwande kana father, lakini umuntu kegwa Father Kilonzo, Father Kilonzo. Kwa hivyo jina Father ndio Waebrania 12:9 inasema tuko na baba wazazi wetu walioturudi nasi tukawastahi. Je, si afadhali kujitia chini wa baba roho zetu na kuishi? Kwa hivyo tuko na baba roho zetu wako wapi? Mbinguni. Lakini katika masuala ya kimwili tuko na baba wazazi. Lakini katika masuala ya kiroho tuko na baba mmoja hapo mbinguni. Lakini leo utapata ya kwamba mtu asiye laumika, mume wa mke mmoja. Kwa hivyo hili ni kanisa ambalo limekubali kuwa na viongozi wa kanisa wanaitwa majina ya Mungu. Na hivyo kama kuna wengine wanatumia hii majina ni watoto wa hiyo kanisa. Kuna hiyo kanisa ambayo ndio Babylon na liko na watoto wake, maana inaitwa mama wa makahaba. Inamaanisha kwamba kama kuna makanisa mengine itatumia majina Reverend, inamaanisha wamechukua kwa mama yao. Like mother like daughter. Nipatie kitabu ambacho kinaitwa Ezekiel 16:44. Changamka msomaji. Ezekiel 16:44. Alafu sasa nikuonyeshe kikombe hiki kina nini alafu kimalize. 16:44. Leo acha tusome kidogo tu. Acha tusome kidogo. Asoma.
Tazama, Kila mtu atumia
Tazama. Kila mtu atumia methali, atatumia methali kinyume chako akisema, kama mama ya mtu alivyo, Ndivyo alivyo binti yake.
kama mama ya
Like mother, like daughter. Otondu inya wilie no mwitu wake kirara. Ndukinsie. Ona eh ona mambo rwana. Eh? Ukwisa twana utambira utwa mwitu ambo sisia inya. Wone inya nu kwata mume a kina nkingo a pipi na meme. So biana na mwitu wake. Kakukua ngobe. Sasa nilikuwa nasema nini? Like mother, like daughter. Labda mwitu usuide no bindu yetwe ni Kristo. Lakini hedanga bindu yetwe ni Kristo. Wona mundu muka ulo kwenda otwa inya wake ni kisirani, jihadhari na huyo msichana wake, jihadhari. Mimi nakwambia ukweli, jihadhari. Tasikiza. Tulikuwa tunasema nini? Ya kwamba kanisa hili la Roma liko na watoto, na watoto wako na tabia sawa na nani? Na mama, na mama. Kwa hivyo watoto wamechukua tabia za mama. Tuko pamoja? Hiyo ni Biblia, mimi siongezi Biblia. Na tusome na uandike, uende ukasome tena nyumbani pole pole, bila haraka, ukiomba. Tuko pamoja watu wa Mungu? Kama tuko pamoja, nione kwa ishara ya mkono. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Niko karibu kumaliza, utashangaa nikimaliza tu. Haya. Sikiza, kikombe cha Babeli kina nini? Nini maana Babeli? Babeli iko na kikombe, si ndio? Si kinalevya dunia? Nini kinalevya dunia? Naomba nipatie kitabu cha Isaya. Nini kinalevya dunia?
Ezekiel 16.
Ezekieli 16:44. Nipatie Isaya msomaji. Nimekwambia Isaya, si ndio? 20 na ngapi? 24. Soma 19 na 20.
Dunia kuvunjika.
Dunia kuvunjika inavunjika sana.
Inavunjika sana. Dunia kupasuka imepasuka sana.
Dunia kupasuka imepasuka sana.
Dunia kutikisika imetikisika sana.
Dunia kutikisika imetikisika sana.
Dunia inalewalewa
Dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea.
kama mlevi, nayo inawayawaya na mzigo wa dhambi zake.
Dhambi. Kwa hivyo nini kinafanya dunia inalewa? Dhambi. Dhambi ni nini? Yohana wa kwanza 3:4. First John chapter 3 verse 4. Yohana wa kwanza 3:4 inasema kila atendaye dhambi afanye uasi, kwa kuwa dhambi ni nini? Ni uasi. Hiyo ni Kiingereza, Kiswahili. Kiingereza inasema ya kwamba sin is transgression of the law. Lakini kwa Kiswahili tunaweza endelea kuthibitisha zaidi. Tumesema Yohana wa kwanza 3:4, kila atendaye dhambi afanya, kwa kuwa dhambi ni.
Kila atendaye dhambi uasi, uasi.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba Babeli inataka kuingiza watu kwa nini? Kwa dhambi ambayo ni nini?
Ni uasi.
Ni uasi. Uasi wa nini? Isaya 24:5. Isaya 24:5.
24.
5. Isaya 24 and verse 5. Dunia inaingia katika uasi. Sikiza Faith, sikiza. Dunia inaingizwa katika uasi wa mwisho duniani na una habari, wewe unakaa tu unastarehe tu unafikiria kila kitu ni sawa. Unajua nilisikia watu wengine wanaimba tu wimbo ati mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo si sawa sawa. Wote watakaoishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa. Unajua bado hatujaudhiwa. Lakini kuna watu wameudhiwa kama una habari. Eh? Sikia ukiambiwa kwamba umeingia kwa Illuminati. Eh? Umeingia kwa devil worship. Hujasikia? Watu mpaka wanasingiziwa uongo kwa sababu ya kuamini ukweli tu. Akishindwa na hoja zile uko nazo ambazo zinahusiana na maandiko, anaanza kusema ah, umeingia Illuminati, umeingia kwa devil worship, jihadhari na wao. Si naona? Na anakuharibia jina, unaonekana mtu mbaya, mtu mbaya, lakini mwambie ndugu yangu, sikuja tukae chini tusome maandiko. Ah, hata sisi tunajua maandiko. Uko wapi?
Isaya 24:5.
24:5. Na kama kuna kitu hatari ni watu wa Mungu kukaa kana kwamba wameridhika. Wanafikiria wanajua kila kitu. Hiyo ni kitu hatari sana, inaitwa Laodicean condition, hali ya Laodikia. Umesoma habari za Laodikia? Wanasema sisi ni tajiri na hatuhitaji kitu. Umeona watu kama hao? Ukienda kumfundisha, mimi najua ni tuizi huko. Tuizi.
Kwani ni wotu ikie no manie ugo yuki. Njaona watu kama sikiza, Filipo amekutana na Yesu na amefundishwa, amejua ukweli. Hapa kulikuwa na Ethiopian eunuch. Alikuwa anatoka Yerusalemu kuabudu. Alikuwa anatoka ibada, hakuwa anatoka ibada? Si alikuwa anatoka ibada? Sio mtu alikuwa kwa ibada kwa muda mrefu na alikuwa mtu mkubwa katika serikali, lakini alinyenyekea kama mtoto afundishwa na nani? Na Filipo. Filipo alienda mpaka kwa gari yake akamwambia, "Haya unayosoma unaelewa?" Akasema, nitaelewaje kama sijaelezwa? Inamaanisha kwamba alikuwa anasoma Biblia bila kuelewa. Na leo unaweza kuwa hii Biblia unasoma na uelewi. Leo kuna watu wengi ambao wanasoma, sema hata Biblia tunasoma, hata wanaitwa tunasoma Biblia. Lakini haelewi na anasoma. Ni ukweli. Biblia inasema wakisoma kila siku lakini wasifikie katika ujuzi wa kweli. Hiyo ni kitabu cha Timotheo wa pili. Ah, basi hiyo ingine nimewapea homework. Dhambi ni kuasi, lakini ni kuasi nini? Saa 24:5, twende.
Tena dunia imetiwa unajisi.
Dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaofanya nini? Wanaoikaa. Kwa maana wamefanya nini? Wameziasi sheria. Wameziasi nini? Sheria. Wameziasi sheria. Wameziasi sheria. Kwa hivyo dhambi ni kuasi nini? Sheria. Malizia andiko, wameibadili amri, wameasi, uasi wa sheria. Na kile kimefanya wameasi sheria ni kwa sababu wameibadili amri moja, wameibadili amri. Na Biblia inamalizia kwa kusema wameivunja agano la milele, maana ngotiani wachao watene na tene. Kuimaanisha pena mwiyo umo mabadilisia ula ni utiani wachao watene na tene. Gani hiyo? Kitabu cha Kutoka 31:16. Changamka. Kwa hivyo wa kanisa la Roma, kwani nimelitaja? Ndiyo, ni kanisa la Roma. Si Roma ni serikali? Si kuna kanisa la serikali ya Roma? Unajua serikali ya Roma inatawala dunia hata saa hii. Wakati Uhuru na Ruto. Uhuru ni rais ambaye amestaafu, si ndio? Na kuna rais ambaye yuko saa hii anaitwa Ruto. Walipopelekwa Hague, wambunge wetu waliketi chini bungeni wakasema tunataka tujiondoe katika mkataba wa Kiroma. We want to withdraw ourselves from Rome statutes. Statutes ni sheria. Inamaanisha kwamba dunia inatawaliwa na sheria za wapi? Za Rumi. Mahakama kuu ya dunia inaitwa ICC, International Criminal Court. Iko wapi? Kule Netherlands. Hague. Si ndio? Inatawaliwa na sheria gani? Za Kirumi. Sheria za Rumi ndio zinatawala dunia yote. Unashangaa Mkenya ambaye ni Mkenya anaenda kufungwa na sheria za Rumi. Inamaanisha kwamba serikali tawala na itatawala mpaka Yesu arudi. Ni serikali ya Roma. Lakini Mungu alitabiri kwamba serikali ya Roma itatawala kwa njia ya kuwa imegawanyika. Inaitwa divide and rule. Na serikali ya Roma ilianza kitambo. Yesu alizaliwa akaipata. Unajua serikali ya kwanza Babylon, si ndio? Babylon. Si ndio? Ambayo ilikuwa na Asiria ndani yake. Ashuru, Asiria. Si ndio? Alafu serikali ya pili Medo-Persia. Serikali ya tatu Greece. Serikali ya nne ya Roma. Lakini Roma iko na pesa za kutawala. Roma ya kipagani, divided Rome. Roma ya kipagani kwanza, si ndio? Alafu inaingia divided Rome. Alafu hii divided Rome inaunganika na Roma ya kikanisa. Roma iliyogawanyika inaungana na kanisa. Ndio maana pale kwa nyayo, kwa vidole kuna udongo wa matope. Udongo kwanza inaanza udongo wa mfinyanzi na udongo wa matope, inamalizia na udongo wa matope. Alafu vidole 10, divided Rome imegawanyika, lakini iko na chuma na udongo. Chuma ni serikali gani? Chuma ni serikali ya Roma. Chuma, chuma, miguu ya chuma. Miguu ni ngapi? Mbili. Western Rome, Eastern Rome. Kama nawapeleka mbali. Wacha niachane na hiyo, nitakuja baadaye. Tutajifunza baadaye hiyo. Wacha nikuje hapa to the point. Nasema hivi, sikiza. Serikali ya kikanisa ya Roma inaingiza dunia katika uasi. Kanisa la Roma liko na mji unaitwa Vatican City, zinaingiza watu katika uasi wa mwisho duniani, ili kuasi amri za nani? Sheria za nani? Za Mungu. Maana wameibadili nini? Amri ambayo ni agano la nini? La milele. 31:16 kitabu cha Kutoka inasema, Exodus.
Kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika
Ndiyo. Wataishika hiyo Sabato, kuiangalia sana hiyo Sabato Katika vizazi vyao vyote ni agano la milele.
katika vizazi. Ni agano la.
Inaitwa agano la milele maana hata mbinguni itakuwa Sabato. Katika kitabu cha Isaya 66 mstari wa 22 na 23, utaandika utasoma. Kwa hivyo wameibadili amri ambayo ni agano la milele ambayo ni Sabato. Na baada ya kufanya hivyo, baada ya kubadilisha Sabato, wanadamu wakaingizwa kuasi nini? Sheria za Mungu. Umesikia watu kwa sababu ya amri moja ambayo imebadilishwa wanaanza kusema tuokolewe, tujaokolewa kwa sheria, tuokolewe kwa sheria, tunaokolewa kwa neema. Umesikia watu wakisema hivi? Wasema tumeokolewa kwa neema, lakini hawaelewi kuokolewa kwa neema inamaanisha nini? Inamaanisha wenye wameokolewa kwa neema wavunje sheria za Mungu, si ndio? Ni hivi inamaanisha. Lakini wao wanamaanisha tuko chini ya sheria, tuko chini ya neema. Kuwa chini ya neema inamaanisha uvunje sheria za Mungu, si ndio? Neema itaturuhusu tutende dhambi, tuvunje sheria za Mungu, si ndio? Hata Paulo anasema mjue ya kwa wote waliobatizwa katika Kristo. Anauliza hivi kwanza, Warumi 6:1. Anasema, anauliza swali, je, tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa ni nyingi? Nasema hasha, sisi tuliofia dhambi tutaishije tena katika nini? Katika dhambi. Kwa hivyo watu ambao wamefia dhambi, wameachana dhambi, hawezi kuishi tena katika dhambi kwa sababu ya neema. Kwa hivyo neema si ya kutusaidia kuishi katika dhambi ama kuvunja nini? Sheria za Mungu ama kuasi sheria za Mungu. Ati kwa sababu amri ya Mungu ilibadilishwa. Nani alibadilisha? Kanisa la Roma walibadilisha. Wakabadilisha amri ya Mungu ya Sabato. Tunauliza vitabu zao ziko hapo. Nasikia moja ni hii ni ya kanisa Katoliki. Hii si ni yao bado. Inaitwa Handbook for Today's Catholic. Hii inaitwa Catechism ya maswala majibu. Na ile ya Kikamba nimesahau kubeba. No, hii ni Qur'an. Mpaka Qur'ani wanajua sababu siku gani? Qur'ani wanajua. Qur'ani 16:124, Qur'ani 7:163, Qur'ani 62:9. Wanajua sabato ni Jumamosi, wanajua, si kwamba wajua, wanajua. Unaona? Hao wanakubali ya kwamba sabato ilibadilishwa. Hao wanasema ilibadilishwa. Hii kitabu kurasa wa 130 na ngapi? Na tano, na tano hii. Waling'oa kwanza amri ya pili ya Mungu ambayo inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga, wakang'oa. Hapo wakaenda ya tatu, wakaipandisha ikakuwa ya ngapi? Ya pili. Alafu kaenda ya nne, wakapandisha ikakuwa ya ngapi? Ya tatu. Wakaenda huko mwisho wakaonyesha amri ya 10, wakaonyesha ikakuwa ngapi? Mbili. Alafu kananganya watu hizo ni amri 10 za Mungu. Hizo si amri 10 za Mungu. Ndio maana watu ambao wako Catholic wakienda kusoma Biblia, wasome amri 10 za Mungu watachanganyikiwa. Kona hizi kuna vile haziendanishi na zile zingine. Hata kama wakati ulikuwa Mkatoliki, ulipoenda shule ukasoma mambo ya CRE, ulikuwa unashangaa, na mbona zenye tulikuwa tunafundishwa kanisani si zenye tunasoma wapi? Shuleni kuna tofauti. Uliona? Nyinyi hamjaona maana mjakuwa Catholic kama mimi. Sasa angalia. Wanasema katika Agano la Kale Mungu aliitenga siku ya saba iwe siku ya mapumziko kwa mwanadamu kama vile yeye mwenyewe alivyopumzika. Wanakubali ya kwamba Mungu alitenga hiyo siku. Alipopumzika siku ya saba. Ilikuwa ni siku maalum ya mwanadamu kusali na kumwabudu Mungu. Hata wanakubali. Nafaa kuwa ni siku maalum ya mwanadamu kusali na kumwabudu nani? Mungu. Lakini wanamalizia kusema katika Agano Jipya siku ya Bwana ilibadilishwa na kuwa siku ya Jumapili. Ni mitume alibadilisha? Ni Yesu alibadilisha? Ni Mungu alibadilisha? Ni manabii walibadilisha? Sasa nani alibadilisha? Sipokuwa hii serikali Mungu alitabiri itakuja kubadilisha majira na sheria za Mungu. Na baada ya kubadilisha amri ya Mungu ya agano la milele, wanakataa sheria za Mungu. Inafanya hata makanisa mengine wakatae sheria za Mungu. Ukimwambia ncheni kuzini ni vibaya, atakwambia ni vibaya maana amri ya Mungu inasema usizini. Nguza tu ya Sabato peke yake, utasikia tumeokolewa kwa neema, tuko chini ya neema, tuko chini ya sheria hivyo. Kwa sababu ya amri gani? Moja. Sasa ninapoenda kumaliza, sikiza. Tumeambiwa dhambi ni uasi wa nini? Wa sheria. Nilikuambia nikianza ya kwamba shetani ana shida na watu kuabudu. Hebu nisomee kitabu cha Wakolosai 2, nikuonyeshe Wakolosai 2. Soma 23. Njoo leo. Umefika? 3, hebu soma.
Mambo hayo yanayoonekana kana kwamba
Mambo haya yanaonekana kana kwamba yana hekima
katika namna ya ibada
katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe.
mliojitungia.
Tulia. Inawezekana leo watu katika ibada, lakini ibada zao za kufanya nini?
Za kujitungia. Odaito no watu ithano watu hizi udhaifu. Lakini ibada zao ni za kujitungia. Si za Mungu, si Mungu aliagiza na si Mungu alielekeza. Nataka kuonyesha ibada ya Mungu, alafu nikuwekee tofauti ibada ya Mungu na ibada ambayo si ya Mungu. Inawezekana hata huko katika ibada ambayo ni ya kujitungia na huna habari. Alafu nimalize. Angalia. Hawa wamekataa amri za Mungu, unafikiria watakataa amri gani? Kanisa la Roma. Si watakataa zile zinahusiana na ibada. Maana shetani hana shida na amri ambazo zinahusiana na, hata shetani kusudi lake anataka kuabudiwa, ujue hivyo. Akitoka mbinguni anataka kuabudiwa. Hata Yesu anapokuja duniani anampandisha, namwambia unaona hizi vitu zote ziko katika mamlaka yangu. Unaona? Na mwe yote nitakaye nitampatia. Fanya nini? Niabudu nikupatie. Nisujudie sasa hivi uone nikikupatie. Hizi nikupatie. Nidhamu. Si kwamba alipewa, alinyang'anya Adam, maana Adam ndiye alipewa mamlaka ya kutawala vitu zote za dunia. Lakini mwenye anakushinda unakuwa mtumwa wake, Biblia inasema Warumi 6:15. Mwenye anakushinda unakuwa mtumwa wake. Kwa hivyo aliposhindwa na shetani mwanadamu akawa mtumwa wa nani? Wa shetani. Kwa hivyo shetani akamiliki dunia yenye inafaa kumilikiwa na mwanadamu. Lakini Yesu akakuja kukomboa mwanadamu kutoka katika utumwa wa shetani. Sasa sikiza. Naomba unipatie amri ya kwanza inasemaje? Amri ya kwanza inasemaje? Nataka nikuonyeshe shetani ana shida na ibada, ana shida mnaabudu kulingana na vile Mungu amesema ama mnaabudu kulingana na mawazo yenu. Achangamka, nataka kusoma mafungu matatu alafu nimalize.
Usijifanyie,
Amri ya kwanza inasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Mstari wa 3, si ndio?
usiwe na miungu mingine.
Lakini ukianzia mstari wa kwanza inasema mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa hivyo Mungu aliyetutoa utumwani hataki tutumikie katika miungu ya utumwa. Sasa nataka usikize. Hii serikali ya kikanisa walileta miungu mingine wakakataa Mungu wa kweli. Enda Danieli 11:36 nikuonyeshe. Walipoondoa kuna kitu ambacho waliondoa. Na nataka nikuonyeshe shetani akitumia hiyo kanisa la Roma ameidafia na amri ya kwanza, ya pili na ya tatu na ya nne. Unajua ya tatu inasemaje? Usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure. Na Marko 7:6 inasema Isaya ilitabiri vyema juu yenu ninyi wanafiki kama ilivyoandikwa watu wao niheshimu kwa midomo. Andoa mandaya yani ilomosio. Inde ngosi yosi kwa sana hapo. Lakini mioyo iko mbali na nani? Na wananiabudu bure wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya nani? Ya wanadamu. Leo unaweza kuwa unafundisha lakini mafundisho kwa nani? Ya wanadamu. Si Mungu alitoa. Kwa hivyo nataka kuonyesha ukikataa amri nao wananiabudu bure wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Kwa hivyo ukikataa amri, ninyi mwekataa amri ya Mungu na kuyashika mapokeo yenu. Kwa hivyo ukikataa amri ya Mungu hata kama ni moja, ibada yako itakuwa ni ya bure na utakuwa unataja Mungu bure. Ina maana ya kwamba utakuwa unavunja amri ya ngapi? Ninasema usitaje jina la Bwana Mungu wako bure. Tatu. Unajua watu wengi wanafikirianga kutaja jina la Mungu bure ni kuapa. Hati yake ya si hiyo peke yake. Si hiyo peke yake. Ndio Yesu anasema usiape. Hata kwa jina la mama, hata mama yako usifai kuapa na yeye. Hati yake ya moko na maitu, hufai kusema hivyo. Ndio yako iwe ndio na la iwe la. Sisi ni Biblia inasema. Moko na usiape. Usiape. Lakini pia wale ambao wamekataa hata kama ni amri moja ya Mungu wako katika ibada ya bure. Na wanamheshimu Mungu bure na midomo. Sikia. Na Mungu amesema usitaje jina lake bure. Kwa hiyo amri ya tatu watu watakuwa wamevunja hata ama hawajavunja. Wamevunja. Wamevunja. Tuko pamoja watu wa Mungu. Haya, kuna njia nyingi na hata kuchezea jina la Mungu. Nasikia watu wanaimba tu wimbo. Yawe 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 Yawe. Swali, Yawe ni hata kwa chifu unaweza enda useme chifu chifu chifu. Si unaona ile mchezo unachezea jina la Mungu. Saa zingine tuache mchezo saa zingine. Tuache mchezo. Sasa soma hiyo.
Daniel
Danieli 11:36. Nadhani nianze na amri ya kwanza, ya pili. Ya pili si hata tunajua kanisa wameondoa amri ya pili, alafu anachongama sanamu ya Maria, Yusufu. Hiyo kuna haja ya kutaku hiyo. Sabato si tumeona wamebadilisha. Na leo unajua kuna watu ambao hata wa Sabato wako katika ibada ya huko. Naona habari. Mimi nataka kuonyesha tofauti ya ibada yetu na ile ya yenye waliweka ya Jumapili. Nataka kuonyesha.
Alafu ukiangalia utajua kama uko katika ibada hiyo. Asoma.
Naye mfalme atafanya kama apendavyo,
Naye mfalme atafanya kama apendavyo. Ni mfalme gani atafanya kama apendavyo? Ni serikali ya kipapa? Ya Roma ya kipapa. Soma.
naye atajitukuza na kujiadhimisha juu ya kila Mungu, naye atanena maneno ya ajabu juu ya Mungu,
Atajitukuza na kujiadhimisha juu ya kila mungu. Atanena maneno ya ajabu juu wa miungu, Mungu wa miungu
naye atafanikiwa mpaka ghadhabu itakapo, maana yaliyokusudiwa yatafanyika, wala hataijali miungu
itakapotimia. Endelea. Yatafanyika. Soma. Atajali miungu ya baba zake.
baba
Maana yake atajali Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, yaani Mungu wa baba wa imani. Soma.
wala yeye aliyetamaniwa na wanawake,
Huyo ni nani? The Desire of Ages ni nani huyo? Nani aliyetamaniwa na wanawake kuzaliwa kwake? Nani? Si Yesu. Anaitwa Desire of Ages. Na hata kuna kitabu kinaitwa Desire of Ages. Kwa hivyo atamjali, atajali Yesu. Soma.
wala hatamjali Mungu awaye yote,
Atajali Mungu awaye yote. Alafu kwanza mwenyewe atajifanya Mungu, atajitukuza, ajifanye nani?
maana atajitukuza mwenyewe.
Mungu. Paulo anasema ameketi hekaluni akijifanya mwenyewe nafsi yake kwamba yeye ndiye Mungu. Na anaitwa mpingamizi. Asoma.
Lakini katika mahali pake
Mahali pa Mungu wa kweli, maana yeye kwanza ni mwanadamu amejifanya Mungu, lakini mahali pa Mungu wa kweli atasimamisha Mungu wa, atamheshimu Mungu wa ngome.
atamheshimu Mungu wa ngome
Mungu wa ngome.
na Mungu ambaye baba zake hawakumjua.
Tulia. Mungu ambaye baba zake hawakumjua.
Hawakumjua.
Kwa hivyo ni Mungu ambaye afanye nini? Hajulikani. Paulo alitembea mahali pamoja akasema ya kwamba ninaona mko na juhudi za ibada lakini si katika maarifa. Hiyo kitabu mwende mtafute. Wakorintho wangapi? Na nimekurahisishia kazi. Akaenda mahali pengine akapata watu wana ibada, akawaambia nyinyi naona mnaabudu na naona mmeandika katika ibada yenu mmeandika Mungu asiye julikana. Sasa nataka kuwaletea Mungu ambaye anafanya nini? Anajulikana. Hiyo ni Matendo ya Mitume kwa mwaka mwingine 17, nimekurahisishia. Sasa angalia. Kwa hivyo hawa wanaabudu Mungu asiye julikana. Hao ni kina nani? Kanisa la Roma. Badala pa Mungu wa kweli, kwanza yeye mwenyewe atajifanya Mungu, aitwe Baba Mtakatifu, aitwe Pontifex Maximus, yani bridge builder, yani yeye ni daraja kati ya mwanadamu na, yani kati ya dunia na mbingu. Alafu mwisho anasema yeye ni Vicarius Filii Dei. Yeye amechukua nafasi ya nani? Ya mwana wa Mungu duniani, si ndio? Aliyeketi kwa niaba. Sasa kando na hiyo, sasa sikiza. Badala yeye, baada ya yeye kujifanya Mungu, badala yake, maana yeye pia ni mwanadamu anahitaji kuabudu. Ata mheshimu Mungu wa nini? Kwa ngome. Mungu ambaye baba zake hawakufanya nini? Hawakumjua. Mungu mgani wanaabudu? Sasa sikiza. Soma hii. Kurasa wa 18. Hapo ni kuonyesha ameteka watu mpaka, ameteka mpaka Uislamu. Huyu kwa huyo Mungu ameteka mpaka Uislamu na anatoa. Nani mwingine hapa anajua kusoma Kiswahili? Asoma. Kurasa wa 18.
Utatu Mtakatifu.
Asoma.
Katika imani ya Kikristo,
Wanasema katika imani ya Kikristo, au ndio wanatengenezea Wakristo ibada yao. Sikiza, na wanamtengenezea Mungu wao. Wanasema katika imani ya Kikristo,
fumbo kuu kwa yote ni fumbo la Utatu.
wanasema ni fumbo, mystery. Fumbo ni kitu kinajulikana ama kinaeleweka. Fumbo mfumbie mjinga, si ndio? Maliza andiko. Fumbo kuu kwa yote
Kwa yote ni fumbo la Utatu Mtakatifu.
ni fumbo la Utatu Mtakatifu, ni fumbo. Fumbo, Mungu wa fumbo, Mungu haeleweki. Ni fumbo la Utatu, Utatu Mtakatifu, ndio?
Tunaamini kwamba Mungu Baba ni Mungu,
Sasa sikiza vile wanafundisha. Wanafundisha Mungu Baba ni Mungu Baba, ndio.
Mungu, Mungu Mwana ni Mungu na Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu.
Ndio. Mungu Mwana
Na Mungu Roho ni Roho Mtakatifu ni Mungu.
na Mungu Roho.
Walakini kuna Mungu mmoja tu na wala sio watatu.
Mungu wala Roho Mtakatifu. Achia hapo. Enda hiyo page nyingine hapo juu. Roho Mtakatifu.
Fumbo la Utatu Mtakatifu linatuambia nini? Fumbo la Utatu Mtakatifu linatuambia kuwa
Fumbo la Utatu Mtakatifu linatuambia kuwa
Mungu ni mmoja katika nafsi tatu.
ati Mungu ako na nafsi ngapi?
Tatu.
3 persons. God is three persons.
Nafsi tatu za Utatu Mtakatifu ni akina nani?
Ni akina nani hao?
Nafsi tatu za Utatu Mtakatifu ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Father, Son and the Holy Spirit.
Kusema kuwa nafsi tatu ni tofauti, kila moja kwa nyingine kuna maana gani? Kusema kuwa nafsi tofauti
Acha, acha. Samehe. Hii inaitwa
Handbook for today's Catholic.
Soma.
One God, three divine persons.
Wanasema one God,
Three divine persons.
One God is equals to three divine persons, ambazo ni Father, Son and Holy Spirit. Sasa naomba usome mahali anasema Central Doctrine of the Catholic Church, fumbo la Utatu Mtakatifu. Leta nikuonyeshe hapa, unaona hapa, the mystery of the Trinity.
The mystery of the Trinity is
The mystery, fumbo, mystery.
Is the central doctrine of
Is the central doctrine of the Catholic Church. Kwa hivyo katika mafumbo yote, unajua mafundisho yote ya Catholic ni mafumbo. Yesu alikufa ni fumbo. Yaani si ukweli. Yesu hakukufa ukweli, ni fumbo. Ieleweki. Yesu alizikwa ni fumbo. Yesu alifufuka ni fumbo. Mkate tunakula ni fumbo. Eucharist fumbo. Yaani kila kitu kwao ni fumbo. Hata ibada ya Jumapili ni fumbo. Hatuelewi. Yaani wao wanaletea watu vitu hazieleweki. Unaona ukimaliza hii kitabu, maliza hii mahali ulikuwa unasoma, hii nyingine, hii nyingine. Kwa hivyo the central doctrine of the Catholic Church ni the mystery of Trinity. Unaona? Hiyo ndio central doctrine ya mafumbo yao yote. Mafumbo yao yote imejengwa katika fumbo moja la the Trinity. Nataka kuonyesha dini zote zinaletwa under one Trinity. Dini zote. Catholic ndio inaanzisha na hiyo. Alafu inakuja Waislamu. Acha nikuonyeshe. Soma hapo. Maliza ile kitabu. Hii nyingine. Hapo page hii nyingine ulikuwa unasoma ya kwanza hii. Malizia mahali ulikuwa unasoma. Ni fumbo ambalo
Ni fumbo ambalo sisi hatulielewi kabisa.
Ati ni fumbo ambalo sisi hatulielewi Kwa hivyo anasema hata wao kuelewa waelewi.
kabisa.
Sasa wanatuletea Mungu aelewe? Haeleweki. Lakini sasa mimi nataka kuonyesha Mungu wa Biblia anaeleweka. Na watu wakiondokea Mungu wa kweli, mimi nawaambia watu watakuwa kwa ibada ya uongo ambayo si ya kweli. Mimi nataka kuwaletea Mungu ambaye anaeleweka na Biblia. Si Mungu ambaye ni wafumbo aeleweki, ni Mungu wa Katoliki ndio alileta. Wanasema one God three persons. Wanasema hizo three persons ni Father, Son, Holy Spirit. Ukiuliza, je, kila mmoja ni Mungu kivyake? Anasema ndio. Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu, Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu. Lakini ukiwaleta pamoja, wanaleta Mungu mmoja. One God, three divine persons. Lakini tutauliza Biblia. Biblia inamaanisha nini? Je, imeifundisha hivi? Biblia imeifundisha hivi? Hata mimi nakupea changamoto. Hii imeifundisha na Biblia. Sasa soma. Acha hapo, soma hii. Kurasa 65. Hiyo 1865 Qur'an. Pale nimeweka kalamu, nimeandika.
Basi wakamkuta mja katika waja wetu.
Wakamkuta mja katika waja, ndio Ati sisi.
sisi Mwenyezi Mungu. Mwenyezi.
Kwa hivyo Mungu wa Uislamu ni Mungu wa plural. Kweli ama uongo? Fungua hiyo Qur'ani huko 53. Nenda hivi nikuonyeshe kwa haraka. Alafu sasa nisome fungu mbili nimalizia hapo. Hapa. Kwa hivyo kanisa la Roma linataka kuingiza, ansoma hii mpaka hapo. Ni zaidi ya mmoja. Si ni zaidi ya mmoja? Kwa hivyo analeta Mungu ambaye ni zaidi ya mmoja, anasema ndiye Mungu mmoja, lakini anasema ni zaidi ya mmoja, anasema si sisi. Amri ya kwanza inasema usiwe na miungu mingine ila sisi, si ndio? Ila mimi ni one person ama ni three persons? Ukisema mimi, tukiethwa na Ngai ationye nye ni atano kana numwe numa usu mwanu achukua sasa Biblia, achana hizi vitabu za dini. Sasa dini zote hata Wabudha wako na miungu mitatu, hata wanaitwa Hindu, Wahindu wako na miungu mitatu. Unaona, miungu yao main ni mitatu.
Waislamu hata nao ni hivyo. Wanasema Allata Allata ala Manata ala Uza, wakatoa Lata Manata na Uza wakabakisha Allah, wakaanza kusema there is no God but Allah. Lakini Allah ametengenezwa na miungu mingapi? Mitatu: Lata, Uza na Manata. Asome Matendo, kitabu cha Wakorintho wa kwanza 8:6. Kwa hivyo tukiondokea Mungu, shetani anajua ukiiba, ukishikwa utakipata, si ndio? Shetani anajua ukizini na upatikana mwenye mke ama nini utakiona, si ndio? Shetani anajua ukiua utawekwa. Kwa hivyo shetani anajua sheria ambazo zina uhusiano upendo kati yetu na wanadamu wenzetu. Nani wanatetea? Ni serikali za dunia. Lakini shetani anajua amri ya kwanza hadi amri ya nne haina wa kutetea dunia hii, hayuko, hayuko. Na hakuna mtu anaweza kukufunga ati kwa sababu umeamua nitakuwa naabudu Wednesday. Yuko? Hakuna. Hakuna mtu akikupata ukiabudu ile muembe akupeleke kotini, haiko. Hakuna sheria kama hiyo ya nchi. Kwa hivyo shetani anajua amri za kwanza nne ambazo zinahusiana na upendo kati yetu na Mungu na zenye zinahusiana na ibada. Maana amri ya nne ni ya ibada, siku ya ibada. Amri ya tatu, ukiwa unataja jina la Mungu bure, utakuwa katika ibada ya uongo na ibada ya bure, utakuwa unaabudu Mungu bure. Kwa hivyo pia ni ya ibada. Alafu amri ya pili pia ni ya ibada, usijifanyie sanamu ya kuchonga, tena usiinamie sanamu, usiabudu. Alafu amri ya kwanza, usiwe na miungu mingine ila mimi. Ndio hizi vitu watu wanavalia masikio ni miungu. Mwanzo 35:2. Na hata hizi vitu wanavalia mikono huku, bangili sijui, hiyo ni miungu. Hizi vitu watu wanavalia shingo ni miungu, ni kweli ni miungu. Si ndio? Ni miungu. Hiyo ni kitabu cha Mwanzo 35, mimi usiende huko. 35 mstari wa pili hadi wa 4. Hosea 2:13. Hosea 2:13. Hiyo ni miungu. Kushuka nywele, kuongeza manywele na kushuka nywele ni miungu hiyo. Na Mungu hakukuumba ushuke nywele na hakukuumba uongeze nywele. Timotheo wa kwanza 2:9. Sema vivi hivi wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri, yani na kufunika uchi vizuri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu. Nywele yako ni nywele. Nimesema si kwa kusuka, si kwa kusuka nywele, not with braided hair. Ukienda hiyo jina braided, ukienda kwa the original root word ambayo inatoka katika Greek, inakwambia ni plaited hair, plaited, kuplait hair, plaited hair. Hiyo ni by the way. Tuko kwa hiyo Mungu. Mungu wa Biblia ni nani? Wakorintho wa kwanza 8:6 tuende.
Lakini kwetu sisi,
Anza 5.
kwa maana ijapokuwa wako waitwao miungu ama mbinguni ama duniani,
Wako waitwao miungu, wao wako mbinguni ama wako duniani.
kama vile walivyoko miungu mingi na mabwana wengi wengi, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu,
Miungu ni mingi, mabwana na mabwana wengi, ndio. Kwa hivyo ikiwa kuna miungu mingi na mabwana wengi, lakini kwetu sisi Wakristo wa kweli, Paulo akijiweka hapa anasema kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, si watatu.
mmoja tu,
Mungu ni mmoja tu aliye Baba.
aliye Baba.
Sasa Wakatoliki ukiuliza watakwambia hapana, hiyo andiko linafaa libadilishwe liseme kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na nafsi tatu za milele ambazo zinatoshana. Watakwambia hivyo. Mungu ni mmoja tu aliye Baba.
Baba.
Kwa hivyo according to the Bible, one God, one God is equals to the Father. According to the Bible, one God, Father. Msomaji, enda Yohana Injili 17:3 1.
Maneno hayo aliyoyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika.
Aliyasema Yesu akasemaje? Baba, acha. Kwa hivyo Yesu alikuwa anaongea na nani?
Baba.
Nani alikuwa anaongea?
Yesu.
Alikuwa anaongea na nani?
Baba.
Mstari wa 3 akiongea na Baba na akamwambia akasemaje?
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe, Mungu wa pekee wa kweli,
Wakujue. Ehe. Mungu wa pekee wa kweli, the only true God, only
na Yesu Kristo uliyemtuma.
only true God. Na Yesu Kristo aliye.
Uliyemtuma.
Kwa hivyo huyu Mungu wa pekee wa kweli ambaye ni Father. Hata Yesu alipofuka aliambia Mariamu, usiniguze maana sijapaa kwenda kwa baba yangu. Nenda kwa ndugu zangu kawaambie inapaa kwenda kwa baba yangu ambaye ni baba yenu, kwa Mungu wangu ambaye ni Mungu wenu. Waefeso 4 5 inasema na 6 inasema Mungu mmoja ambaye ndiye baba wa wote. Maana yake ni baba wa Yesu na ni baba yetu. Ndiye baba wa wote. Waefeso 4:6, usisome. Sasa Yesu ni nani? Kwanza Yesu amesema wakujue wewe, akiaddress baba akasema wakujue wewe Mungu pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Inamaanisha kwamba Mungu pekee wa kweli alituma nani? Yesu. Je, alituma Mungu Mwana ama alituma nani? Yohana wa kwanza, Yohana Injili 3:16 inasema kwa maana jinsi Mungu ambaye ni Baba, Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, mwanawe pekee. Kwa hivyo Mungu alituma mwana wa pekee, Son of God. Yohana Injili 10:36, yeye ambaye Baba alimtakaza akamtuma ulimwenguni. Mnasema na kufuru kwa maana nilisema ya kwamba mimi ni mwana wa nani? Wa Mungu, Son of God. Lakini mwana wa Mungu ako na jina la Mungu. Yohana Injili 5:43. Tusome kwa haraka. Kwa hivyo Yesu ni mwana wa Mungu, lakini amerithi jina la Mungu. Waebrania
Mimi nimekuja kwa jina.
1:1 hadi mstari wa 4. Amerithi jina la Mungu. Na Mungu akiumba alitumia mwanawe. Hakuwa ni Mungu watatu wameshikana wanaumba, hapana. Ilikuwa ni Mungu ambaye ni Baba aliumba akitumia mwanawe. Asome usikie.
Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamnipokei.
Ndiyo. Hamnipokee, ndiyo.
Mwingine akija kwa jina la
Kwa hivyo Yesu alikuja kwa jina la
Baba yangu.
baba yake. Mimi naitwa Joelrum Mutisya, babangu anaitwa Kilonzo. Lakini sasa nikiwa hapa mkiniita Mr. Kilonzo nitaitika kama nitakataa? Nitaitika. Sababu nimerithi jina la nani? La baba yangu. La baba yangu. Lakini Kilonzo akiwa hapa, nani anafaa kuitika jina Kilonzo? Ha? Ni yeye. Lakini sasa saa hii niko na jina la nani? La baba yangu. Nimerithi jina la baba yangu. Nikiwa huko hata huko Nairobi, watu wengi wananiita Kilonzo, Kilonzo, Mr. Kilonzo. Hata nikiwa huko college nilikuwa naitwa Mr. Kilonzo, naitwa Kilonzo, Kilonzo, kila mahali Kilonzo. Lakini si mimi Kilonzo. Kwa hivyo Yesu alikuwa amerithi jina la baba yake. Kwa hivyo jina lolote baba yake ataitwa, Yesu akiitwa ataitika. Ikiwa Mungu anaitwa Yehova, Yesu akiitwa Yehova anafaa kuitika. Ikiwa Mungu anaitwa I am, Yesu akiitwa I am anafaa kuitika. Maana jina la nani? La baba yake. Na ukiangalia katika Agano la Kale, Biblia itakwambia kitabu cha, utaenda kusoma kwa wakati wako. Exodus 23 kuanzia verse 21, 20 na 21 inakwambia kwamba wakati Mungu alituma Yesu, ndiye yule malaika ambaye alikuwa na wao huko jangwani ni Yesu. Biblia inasema huyo msimtie kisirani, maana hata wasamehe dhambi zenu, maana jina langu liko ndani yake. Kwa hivyo Yesu hata katika Agano la Kale alikuwa yeye ndiye alikuwa na kanisa jangwani, Matendo ya Mitume 7. Lakini alikuwa nalo kama mwana wa Mungu na alikuwa anatumia jina la nani? La Mungu. Kwa hivyo aliyemtokea hata nini Musa pale kwa ile nini ilikuwa inachomeka ilikuwa ni Yesu. Lakini alikuwa anatumia jina la nani? La baba yake. Mungu hajaionekana, amekuwa akidhihirishwa na Yesu. Yesu ndiye amekuwa akimdhihirisha. Hata alipokuja duniani Yesu ndiye alikuja kudhihirisha. Lakini Mungu ako wapi? Mbinguni. Ninapomaliza, Roho wa Mungu si Mungu, Roho anaitwa Roho wa Mungu. Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu. Hebu nipatie Yohana 20. Tuachane na dhambi. Tuachane na uzinifu. Tuachane na chuki, maana Biblia inasema achukie mwenzake ni muuaji, si ndio? Yohana wa kwanza 3:15. Kwa hivyo watu wa Mungu hawafai kuwa na nini? Na chuki. Wapendeni adui zenu, waombeni wanao waudhi, ili mpate kuwa wana Baba yenu aliye mbinguni. Mathayo 5:48. Lakini soma hiyo fungu la mwisho, alafu nimalize. Mungu ametuambia kimbieni kutoka Babeli. Kwa hivyo Babeli imeteka watu na watu wengi wana habari. Imewateka katika masuala ya nini? Ya ibada.
Lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba.
Nasoma wapi?
John 20:31.
Achana nayo.
Unaona huyu mwanamke kahaba? Nikuonyeshe kitu ya mwisho. Enda Wafalme wa Kwanza 18. Si pia anafananishwa na Jezebel? Ama mjajua kanisa la Roma linafananishwa na Jezebel? Katika hatua za kanisa saba, hatua saba za kanisa katika kitabu cha Ufunuo 2 na 3. Umeona hatua ya Pergamo ya kanisa ya Thiatira. Unamrithia yule mwanamke Jezebel ambaye anajiita nabii, anayefundisha watumishi wangu na kuwapoteza. Kwa hivyo yeye ndiye anafundisha watumishi wa Mungu na kuwapoteza. Leo wachungaji wengi wanaenda kusoma theolojia yake na watu wana habari. Wanaenda kusoma theolojia ya Babeli. Ndio maana kanisa la SDA kitambo hapo wanaenda theology. Mtu alikuwa tu anaonekana ako na kipawa anahubiri, ako na kipawa anachukua yeye wanamtrain kidogo katika mambo ya kikanisa na anapewa kazi. Lakini sasa hivi lazima uwe na cheti kutoka theology ndio uajiriwe kuwa pastor. Nini kilifanya hivyo? Maana watu wote wanatafutwa wawe katika system ya Babeli. Na kila ambacho wataenda kutrainiwa watatrainiwa, na itabidi makanisa mengi wabadilishe hata misimamo yao mikali ambayo walikuwa nayo, wabadilishe wakubaliana na kanisa la Roma. Kwa nasoma ile katekisimu ya Kikamba, sijui kama uko nayo enda. Kama uko nayo enda uisome, nitakuonyesha ukurasa yenye utaenda kusoma. Wanataka kuleta makanisa yote chini ya kitu kinaitwa ecumenism. Inaitwa ecumene. Yeah. Ecumenism. Na ecumenism hiyo inaunganisha makanisa yote na dini zote pamoja. Lakini waaminishwe Mungu mmoja. Naona kiongozi mmoja wa kidunia. Na hiyo kiongozi wa kidunia pia au kiongozi wa kikanisa. Au kiongozi wa kikanisa na kiongozi wa serikali. Ni nani anaweza kusimamia kanisa na serikali pamoja? Kiongozi wa kidunia. Ni serikali ya kipapa. Ndio kuna uwezo huo. Kwa hivyo hiyo ndio mpango iko. Asome. Uko 17, 18, soma 17. Kwa hivyo lazima Mungu ainue Elijah wa mwisho duniani, maana kuna mwanamke kahaba wa mwisho duniani. Wakati wa mwanamke kahaba Jezebel kuliinuka Elijah. Na kulikuwa pia na mfalme. Kwa hivyo kanisa na church and state, kanisa na serikali. Si unaona hivyo? Na kulikuwa na manabii wa uongo ambao walikuwa wanakula mezani kwa Jezebel, wale watoto wa mama wenye walikuwa wanampigia kampeni na wao ndio walikuwa wanacheza. Sikia ibada yao ilikuwa ni ya kucheza. Wakati wa Yohana Mbatizaji aliinuliwa, maana kulikuwa na mwanamke kahaba Herodia, si ndio? Herodia. Alafu kulikuwa na msichana wake alikuwa anacheza, alicheza. Ndio kichwa cha Yohana kiitishwa. Sasa wale manabii wa uongo ndio walikuwa wanacheza ili watu wadanganywe, Israeli wadanganywe. Na Israeli ndio walikuwa watu wa Mungu, lakini wamedanganywa na mwanamke kahaba. Ndio Elijah akiinuliwa. Na wale manabii wa uongo walikuwa wanacheza, wanacheza, wanacheza ibada ya kucheza. Kwanza na walikuwa wamekataa amri za Mungu za ibada, wakangeukia Mungu mwingine, wakakataa amri ya kwanza ya Mungu. Hiyo katika hiyo kucheza, Elijah alienda kutafuta uwao. Unaona? Yohana Mbatizaji ametafuta kuuawa. Elijah wa mwisho duniani watakuwa aina mbili, wale ambao watakufa na wale ambao watakufa kama Elijah wa kwanza. Kwa hivyo kipindi cha mwisho duniani Mungu ameinua watu kama Elijah, wenye watakufa na wenye watakuwa translated waende mbinguni bila kufa. Historia inajirudia. Salome anacheza. Herodia, mfalme Herode. Herode alikuwa amesimamia upande wa kanisa. Kwa hivyo hata kipindi cha mwisho duniani ni hivyo. Historia inajirudia. Kuna mwanamke kahaba kanisa. Kuna mfalme anashirikiana na wafalme wa dunia. Alafu kuna hii makanisa ya Kiprotestanti wanacheza hata wao, wanacheza, wanacheza, wanafanya unabii wa uongo, wanacheza manabii wa uongo wako huko. Nani wanatafuta kudanganyika? Ni watu wa Mungu. Watu wa Mungu. Israeli walitafuta kudanganyika, Wayahudi walitafuta kudanganyika. Ndio maana Yohana Mbatizaji anapokuja anasema anarudisha Israeli kwa Bwana Mungu wao. Ina maana ya kwamba alikuwa ameondokea Bwana Mungu wao, Luka 1:17. Hiyo ndio kazi Yohana alikuja kufanya. Kwa hivyo Mungu atakuwa na Elijah mwingine, anarudisha Elijah wengine ambao atarudisha watu kwa Bwana Mungu wao. Nani anarudisha kwa Bwana Mungu wao? Inaonekana watu wa Mungu wanaondokea Bwana Mungu wao. Asome.
Ikawa Ahabu alipomwona Ahabu akamwambia, Je, ni wewe?
Alipomwona Elijah, akamwambia, je, ni wewe mtaabishaji wa Israeli?
Naye akajibu, si mimi niliyewataabisha Israeli, bali ni wewe
Ndiyo, niliyewataabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba yako, maana mmeziacha amri za Bwana nawe wamefuata Mabaali.
mmeziacha amri za Bwana, nawe mmefuata Mabaali
Kwa hivyo walikuwa wameacha amri za nani?
ya Baali
Wakafuata ibada gani?
ya Baali.
Soma mstari 26 usikie ibada ya Baali ilikuwa inafanyikaje.
Wakamtwaa yule ng'ombe waliyepewa, wakamtengeneza, wakaliitia jina la Baali asubuhi hata adhuhuri.
Ndiyo. Ndiyo. Tangu Kwa hivyo ibada ya Baali inaanza asubuhi
hadi adhuhuri.
Adhuhuri ni saa ngapi? Ibada ya kufika mpaka saa 6 saa 7 mnafunga kanisa mnaenda nyumbani, hiyo si ya Mungu. Ni ya Baali na ni ya kesho, si ya leo. Ya leo ni ya Mungu mpaka jioni. Ndio maana watu wa Mungu hawafai kwenda kujihusisha na vitu zingine. Nimeenda biashara zangu siku ya Sabato. Kweli ama uongo? Unless mnaenda kuweka mitambo mhubiri, ama mnaenda kutembelea watu mwahubirie. Lakini kama unaenda shughuli zako, utakuwa unavunja Sabato ya Mungu. Hamjanisikia? Ukienda shughuli zako, useme saa hii uende ibada mpaka saa 7, mfunge kanisa muende nyumbani, kila mtu aanze, mwingine aende sijui akafanye nini, mwingine akafanye, wewe unaenda shughuli zako ambazo Mungu alikukataza na siku ya Sabato. Lakini kama unaenda kuhubiri, unaenda kutembelea watu wako hapo sokoni, uongee nao maneno ya Mungu. Lakini ukienda hapo wakushinde, uanze kuongea mambo ya siasa, wewe umenazo, unavunja Sabato ya Mungu na unavunja na wao. Kwambie ukweli. Ukienda tu hivi utokee hapa, vijana wale wa shule. Siku hizi uko shule wapi? Mnasoma? Mnaanza mambo ya shule. Sasa mambo ya Mungu haiko hapo tena. Mnaongea mambo yenu. Isaya 58:13. Usisome, mimi nataka kumalizia hapo. Hapo mahali kuna somo. Malizia mahali kuna somo. 26. Kwa hivyo ibada hii inaanza asubuhi inafika adhuhuri. Asoma.
Wakisema
Baali utusikie. Na si walikuwa wanatambua Baali ndiye Mungu wao. Endelea usikie.
Lakini hapakuwa na sauti aliyejibu.
wala Ndiyo.
Nao wakarukaruka juu ya madhabahu.
Ibada za kurukaruka ndio hizo. Za kurukaruka. Ndio maana watu wa Mungu wasijisahau, wajipata wanarukaruka ndani ya kanisa. Wakaingia katika ibada ya kufanya nini? Ya kurukaruka. Rukia Yesu, rukia. Chezea Yesu, chezea. Ruka, ruka, ruka. Hiyo. Endelea.
Ikawa wakati wa adhuhuri, Eliya akawafanyia
ilipofika adhuhuri, dhihaka,
akasema, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo.
mwiteni, ndiyo, Safi.
Labda anazungumza, au ana shughuli, au anasafiri, au labda amelala, aamshwe.
ndiyo, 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 sharti
Wakapiga kelele, wakajikatakata kwa
ati tulia. Ibada hiyo watu wanarukaruka na wanapiga kelele.
Kelele.
Kelele. So Mungu hataki ibada kama hiyo ya kelele na kurukaruka makanisani. Leo wanamuita hata kwa sauti kubwa, unafikiria Yesu ni kama amehama, ni kama Mungu amehama. Hayuko karibu na Mungu. Maandiko anasema Mungu ako karibu na wale ambao wanamcha. Lakini leo ibada hiyo utasikia ni kama ni vita, wanagonga ukuta, mwingine anaingia chini ya meza, orikaba, makata na mayandu, ozi za vituko ndani ya kanisa. Watu wa Mungu tunaona. Nauliza swali, wangapi Mungu atatusaidia tujitenge na Babeli, tuishi kulingana vile Mungu anataka na tufuate vile Mungu anasema katika neno lake bila kufuata dhambi za watu. Tumuelewa sana. Tunaomba, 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 mami, tunaomba, tunaomba watu wa Mungu. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa wema na fadhili zako, asante kwa nafasi umetukirimia ili kwamba tuweze kujifunza neno lako. Tuna mambo mengi ya kujifunza. Na Bwana, tunaomba utuhurumie na uturehemu. Tusaidie ili kuzidi kuelewa ukweli wako jinsi ulivyo. Shetani amejipanga, lakini watu wa Mungu hawajajipanga. Shetani anajua na muda mchache, watu wa Mungu hawajajua kwamba muda wao ni mchache duniani. Shetani anakusudia kudanganya hata ikiwezekana hata walio wateule, lakini watu wa Mungu wana habari. Bwana tusaidie. Jina lako litukuzwe mwisho wa yote. Zaidi mno Bwana, tupe kujitenga na Babeli na kusimama upande wako. Tukuzwe katika maisha yetu, bariki kila mmoja wetu, bariki kazi ya mikono yetu. Na zaidi mno Bwana, tuzidishie kwa ajili ya mahitaji tulio nayo na mahitaji ya kazi yako. Kazi yako inakuhitaji zaidi. Asante kwa kila mmoja wetu, bariki familia zote zilizo hapa katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru. Amen. Amen. Asante, Mungu awabariki.